Ni Ligi Kuu NBC 2024-25 wanaingia katika mchezo wakiwa na kumbukumbu ya kupoteza mchezo nyumbani. Je, watakuwa na kipi cha kufanya? Zinapambana kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine, kivyovyote vile ambavyo unaweza ukazungumza kwenye msimamo wa ligi, wanaongozana hawa. Ulianzishwa vile ambavyo haistahili. Haya, safari inaanza ya mchezo wa Ligi Kuu NBC, ni Ken Gold dhidi ya Namungo, na umiliki ukiwa ni wa Namungo kwa sasa. Umeona pa kupeleka mpira ule, yuko pale. Haya, jaribu kuforce, wako ndani ya box tayari, mkwaju ule anagonga mwamba, fanya jaribio lile, Msuva, oh, wanapata bao la kuongoza Ken Gold. Alikosa Msuva, lakini ameenda kufanikisha Daudi. Aliflow nayo hii hapa Msuva, aliforce kuingia nayo kwenye box, akaachia mkwaju ule ukagonga mwamba, ukakutana na mchezaji wa Ken Gold ambaye pale pale alipotaka kupeleka Msuva akauweka na akafanikiwa kufikisha kwenye kamba. Bao moja ambalo ni muhimu na limetafutwa kwa nguvu mno. Imepenyezwa ile na imefika, ni mali ya Ken Gold. Aba Charles Lukindo tumbukiza cross ile, mwaka saba, bao la pili kwa Ken Gold. Joshua Ibrahim mwaka saba anaitanulia uongozi Ken Gold, wanawashangaza Namungo. Ni almas dhidi ya dhahabu, na dhahabu Ibrahim mwaka saba alitumbukiza cross ile Aba Charles Lukindo, lakini mpira ulikuja kudondoka katika miguu ya Joshua Ibrahim mwaka saba. Angefanyaje? Majaribio ambayo aliyofanya Mishamo yakawa ni faida kwa mwaka saba. Safu ya ushambuliaji leo pale ushirikiano ni mzuri. Amewekewa tena Jacob Raymond Masawe, Miza Kristo ataipata ndani ya box, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Ken Gold wanaingia matatani, amewekwa chini Miza Kristo Abdallah, mmoja kati ya wapigaji mahiri wa penalty. Miza Kristo aliacha kwa Jacob Raymond Masawe, Masawe akiacha kwa Miza, wakati Miza anapambana kuhakikisha mpira ule ni mali ya Namungo. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo Charles Benjamin Masai. Ameruhusu mwamuzi Erasto Edward Nyoni ameweka kwenye kamba. Hakuwa na cha kufanya Castro Arius Mwagama mbele ya Erasto Edward Nyoni, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye mapigo ya penalty Ken Gold, lakini bao la Namungo linafanya isiwe mbele. Abdallah Masud Ahmed, nyota wa zamani wa KMC Tanzania NBC, akiwa na Ken Gold. Sangija alipita mazima hapa mbele ya Amade Momade. Momade Amade pita nayo ile Jacob Raymond Masawe. Amade Momade ameiweka kwa Fabrice Ngoy. Fabrice Wangoi ana level scoreboard. Thamani ya almas haiwezi kufanana na dhahabu, na hiki ndicho ambacho Fabrice Wangoi anapambana kukidhihirisha. Wana level scoreboard, wakitokea nyuma 2-0 ikawa 2-1 na inakuwa 2-2. Move ambayo alianzisha Amade Momade, akahusika Jacob Raymond Masawe, baadaye Momade anaiacha mali kwa Fabrice Wangoi. Hakuwa na cha kufanya Ken Gold, wala hakuwa na cha kufanya. Anaipeleka Miza Christom, cheza heda ile nafasi kwa Namungo, lakini unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Pius Charles Buswita ametuma mpira mrefu ule kumtafuta Jacob Raymond Masawe.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine.
Kipindi cha kwanza mchezo wa ligi kuu kati ya Ken Gold dhidi ya Namungo Punda, jezi nambari 17.
Beno David Kakolanya ameruhusu mabao mawili kwenye kamba zake tayari.
Mwamuzi wa mchezo wa leo Nasoro Mwichui kutoka jijini Tanga. Tayari kipindi cha pili kimeanza. Ken Gold wamevalia jezi rangi ya dhahabu.
Tuma mpira ule Bachaz Lukindo, cheza ile Mishamo Daud, lakini agonga mwamba. Mishamo anagadi mpira ule, waendelee kufanya shambulizi. Ken Gold ameacha kuiseti huku Albert Charles Lukindo anaikamata kwa mara ya pili. Beno David Kakolanya wako salama Namungo. Buswita Fabrice Wangoi ni yeye na golikipa Fabrice Wangoi anakosa nafasi ile, bado nafasi kwa Namungo. Set Masawe poteza nafasi ile, Namungo wapate wapi nyingine kama ile? Akarudi kuendelea kuhakikisha ulinzi baada ya kugundua mpira umegonga besela ule. Ambokise ingiza cross ile, lakini anakaa vizuri. Mwamuzi anasema no penalty. Wanajaribu kushinikiza kwamba ilikuwa ni penalty na kipenga kinasikika. Mwamuzi kufika kwenye kichwa na kudondokea kwenye mkono, kisheria hakuna penalty aina hii. Mpira ambao unatoka kwenye kiungo chochote kile cha mwili, ukiachilia mikono na ukaenda ukagusa mkono, haihalalishi kwamba ni foul. Anapambanisha mpira ndani ya box, lakini anakaa vizuri. Nafasi kwa Ken Gold. Oh, inagonga mwamba. Wako salama Namungo. Wameanza haraka haraka tayari. Jacob Raymond Masawe. Masawe anatupa cross ile. Oho, nafasi tena. Fabrice anaingiza ndani ile. Buswita Lusendaze anaicheza Buswita, lakini anakamata golikipa Castro Oros Mwagama. Wapate nini? Mwamuzi anaita madaktari pengine na kadi ya njano natoka. Ilitupwa ile, sina shaka Masawe alipima kwamba golikipa ametoka ipeleke mwamba chini, lakini Fabrice Ngoy alikuwepo pale, alikuwepo pia Masawe. Hapa hakuna namna utasema malaika wa heri akuwa upande wao. Hii ndio nafasi ambayo aliipoteza Ken Gold. Alipambana kwelikweli Beno David Kakolanya na haikuwa. Jacob Raymond Masawe anaingiza cross ile, watafanya nini Namungo? Haya, Buswita! Oh! Hey. Bado shughuli inakuwa ni pevu kwa upande wa Namungo. Ni mali ya Namungo. Tumbukizo hii aliifuata Mackenzie lakini kashindikana. Fabrice akaitenga kwa Pius Buswita. Anatumbukiza cross ile Miza Crestom, lakini anakataa. Haya, ameiba tena Pius Buswita. Buswita amewekwa chini, ni mkwaju wa penalty. Ni mkwaju wa penalty. Wameshambuliwa sana. Penalty ya pili wanaipata kwa upande wao, lakini je, ni penalty ambayo itawapa kile ambacho anakihitaji ama vipi? Erasto Nyoni
Mchezaji aliyevalia jezi nambari 18
ni wafanya biashara wa vito tu watakwambia thamani halisi ya almas ukiiweka mezani na dhahabu.
Nyoni, bao la tatu Gold 2.
Wanapata bao la kuongoza Namungo katika dakika za jioni kabisa. Basi inakuwa ni mchezo mwingine bora zaidi kwao. Yes, alama tatu zinakwenda Lindi. Namungo wanachukua ushindi mbele ya Ken Gold.
Na mwamuzi
Comeback ya kibabe kweli kweli. Nasoro Muchui anapuliza kipenga kake. Erasto Edward Nyoni, Msimbazi watamkumbuka kwa hili pia, pamoja na mengine yote. Wanaondoka katika zile timu nne zilizo kwenye nafasi ya hatari chini kwenye msimamo wa ligi Namungo katika ushindi huu ambao wameupata hapa. Ni ligi kuu NBC 2024-25, Ken Gold 2 Namungo 3.